You've been nothing but trouble. And now you cut them off as they're fighting each other for who should be fired. Michael, you're fired.
Yes, sir.
Akiwa darasa la pili, Trump alimpiga ngumi ya jicho mwalimu wake wa muziki. Ameeleza Trump mwenyewe kwenye sura ya 3 ya kitabu chake cha The Art of the Deal, na akadai kwamba mwalimu huyo alikuwa hajui chochote kuhusu muziki. Trump anasema anajisikia vizuri kwa sababu ilionyesha kwamba tangu utoto wake ni mtu ambaye alikuwa anasimamia anachokiamini kwa kutumia nguvu, in a forceful way, ila kwa sasa anatumia akili badala ya nguvu. Sasa ili uelewe akili ya Trump inavyofanya kazi, ni muhimu ukarejea maisha yake ya awali, urudi miaka 79 nyuma, na mimi nitakusaidia. Nitatumia kitabu hicho alichoandika Trump mwaka 1987 cha The Art of the Deal. Nini kilimjenga Trump unayemuona hivi leo?
Yes.
Hello, this is Donald Trump from Mr. Cohen. Thank you so much.
Donald who?
Aliyepandikiza fikra za kibabe utotoni mwa Donald ni baba yake, kwani Donald alizaliwa jijini New York kwenye familia ya kitajiri, msosi drafti. Kwenda shule tu walikuwa wanapelekwa na limousine. Mama yake alikuwa ni mhamiaji kutoka Scotland. Baba yake Frederick Trump alikuwa ni mfanyabiashara wa real estate, anajenga, anauza, ananunua majengo, anapangisha. Na baba yake alimkubali sana Donald. Alikuwa anampa uhuru na anamwambia, mwanangu, unatakiwa uwe tafu. Dunia hii haimpi favor mtu mnyonge. Pambana, you have to make it. Na Donald akawa tafu kweli, akawa mtundu. Shuleni sasa alikuwa ni mmoja kati ya watoto wenye utovu mkubwa wa nidhamu. Ilivyofika wakati akampiga ngumi mwalimu wake, basi wazazi wakaona wampeleke shule ya kijeshi, Military Academy. Trump alinukuliwa akisema kuwa kipindi yuko shuleni alitamani sana kuwa mcheza mpira au mtengeneza filamu maarufu. Alitamani kuwa star. Baba yake alivyoona kwamba mtoto anatamani kitu ambacho ni tofauti na biashara yake, akaanza kumbeba na kwenda naye kwenye miradi ya ujenzi wa majengo, magorofa waliokuwa wanayajenga miji mbalimbali. Trump sasa akaanza kupiga madili, na muda mwingine baba yake akawa anamwachia Trump asimamie deal, yani mazungumzo ya kibiashara kwa niaba ya baba yake.
And I started off making little deals in Brooklyn and Queens with my father, and they seemed to work out.
Baadaye baba yake akampa mtaji na akamwambia, mwanangu, kwenye dunia hii unapaswa kuwa mshindi. You have to be the winner. Na utajiri upo kwenye majengo, real estate. Koma huku mwanangu, utatoboa. Na kauli hiyo iliendana na maisha halisi waliokuwa wanayaishi nyumbani. Kaka yake mkubwa Donald Trump alikuwa anaitwa Fred Jr. Yeye bwana alidharaulika sana na baba yake. Hata Donald mwenyewe alimdharau kwa sababu familia ilikuwa inasema kwamba bwana, achana na kazi unayotaka kuifanya, wewe ni mtoto wa kwanza, unatakiwa urithi biashara ya familia. Fred akawa anasema no, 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 mimi biashara yenu ya majengo mimi sitaki, mimi nataka kuwa rubani. Mambo ya majengo ayafanye mdogo wangu Donald. Kwa hiyo wakawa wanamsimanga, wanamsema. Frederick akaanza kunywa pombe, akawa ni mtu wa mawazo mengi. Mwisho wa siku msongo wa mawazo, mshtuko wa moyo, akafa. Donald anasema kwamba alisikitika na hiyo ilimuongezea nguvu kwamba pombe kwenye maisha yake ni hapana, akidai kwamba hajawahi kunywa pombe wala kuvuta sigara.
Because of the environment, he had to compete. And it ultimately ended up destroying him, and it was very sad, very sad. And ultimately, it was alcohol that just decimated him. And I'm glad I'm not a drinker. I mean, I've never had a drink in my life.
Kwa hiyo tangu ujana wake Donald alikuwa ni mtu ambaye akitaka jambo lake lazima lifanyike, to get things done.
We have to get it finished and get it started.
Na katika jambo lolote it is just winning, ashinde na sio kushindwa.
You have said
That one of the most important aspects in your personality is winning. Why winning?
I like winning better.
Tuje kwenye biashara sasa.
My name's Donald Trump, and I'm the largest real estate developer in New York.
Kiuhalisia, Donald Trump alikuwa ni mfanyabiashara mzuri. Yeye jamaa hakuchagua biashara. Yaani kuna biashara zingine siwezi nitangazitaja hapa, lakini utacheka. Mpaka kufikia mwaka 2025, Trump aliripotiwa kuwa ana kampuni tanzu takriban 500 zinazosimamiwa na kampuni mama ya Trump Organization. Katika biashara zote hizo, biashara ya majengo ndiyo ilimpa utajiri mkubwa. Alijenga majumba ya kifahari, skyscrapers kama Trump Tower ya New York, hoteli na resorts mbalimbali kama Mar-a-Lago kule Florida. Akajenga viwanja vya gofu ambavyo vimesambaa dunia nzima ikiwemo Dubai. Lakini pia aliwekeza kwenye kasino, ingawa nyingi zilikuja zikapitia changamoto za kifedha. Kipindi hicho Michael Jackson akiwa hai, Mike Tyson mwenyewe walikuwa ni wateja wake. Wengi wanakumbuka Trump Taj Mahal ambayo ilifilisika mara kadhaa na hatimaye ikaja kufungwa mwaka 2016. Kwenye upande wa burudani, Trump alimiliki mashindano ya Miss Universe pamoja na Miss USA na Miss Teen USA kwa miaka mingi. Alikuja akayauza kwa watu wengine baadaye. Lakini pia Trump alijaribu kuuza bidhaa mbalimbali kwa kutumia jina lake. Trump Steaks ilikuwa ni biashara ya nyama, ilikuja ikafeli pia baada ya muda mfupi. Trump Vodka ilikuwa ni chapa ya pombe kali, nayo ilikuja ikafeli mwaka 2011. Trump Shuttle, biashara ya shirika la ndege, mwaka 92 tu ikagota. Trump University ilikuwa ni taasisi ya mafunzo ya biashara, ilikuja ikafungwa kutokana na kesi za kisheria. Trump Magazine, hili lilikuwa ni jarida la maisha ya kifahari ambalo of course lilidumu kwa mwaka mmoja na nusu tu. Lakini pia Trump Mortgage, biashara ya mikopo ya nyumba, hii ilifungwa mwaka 2007. Trump pia alikuja akaandika vitabu, mojawapo ndo hiki ambacho anakitumia siku ya leo, The Art of the Deal. Baadaye akacheza filamu,
Wade. Trump. I hear Kelson finally dumped you.
tamthilia, hata matangazo ya televisheni TVC. Akaendelea kuwin maisha mpaka sasa jina la Trump likawa sio biashara tena, bali ni brand ya mafanikio. Yaani ukiongelea Trump unaongelea utajiri. Bwana Timothy O'Brien ambaye ameandika kitabu cha Trump Nation anasema kwamba Trump alikuwa anawini kwenye biashara nyingi sio kwa sababu alikuwa anaijua vizuri, bali ni kwa sababu alikuwa anajua jinsi ya kufanya marketing, masoko yeye mwenyewe. Jamaa alikuwa hana aibu, matangazo anaingia mwenyewe mzigoni. Na ili sasa kuendelea kutengeneza jina mjini, mwaka 2004 alikuja na kipindi cha televisheni, reality show yake akaita The Apprentice. Hii bwana alikuwa anawaalika washiriki mbalimbali kuja kuwania kazi kwenye kampuni yake. Kwa hiyo anafika pale, hao washiriki wanatoa mawazo, mimi nafikiri naweza nikafanya hiki na hiki. Na Trump yeye akawa anajibrand sasa kama mfanyabiashara mkubwa na aliyefanikiwa. Na kila mwisho wa wiki mshiriki mmoja alikuwa anafukuzwa kazi, na neno maarufu ambalo alikuwa analitumia ni you are fired. Na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia show. Na by the way, hili neno you are fired Trump alikuja akalitumia hata baadaye alipokuwa anawania urais wa Marekani. Kamala, you are fired.
Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired.
Trump huyo. Sasa ili uweze kuifahamu akili ya Trump inavyofanya kazi, ni vizuri sasa tuangalie mambo 10 ambayo unaweza kuyachuma kutoka kwenye kitabu chake cha The Art of the Deal, ambayo kiuhalisia yanaakisi fikra, mawazo na falsafa ya biashara, mazungumzo, negotiation na maisha kwa ujumla ya Trump. Kwanza anasema fikiria kwa ukubwa, think big. Trump anaamini kwamba malengo madogo yanazalisha matokeo madogo. Kwa hiyo endelea na ndoto kubwa na usikubali kuwa mtu wa wastani. Pili, anasema lenga juu na usiache kupush, aim high and keep pushing. Anasema yeye huwa anaanza na matarajio ya juu sana na kisha anaendelea kuyapush huko huko juu.
ili hata likishindwa kidogo basi isishuke sana. Tatu, anasema kinga upande wa hasara, protect the downside. Kama hasara ya hilo dili unalokwenda kulifanya hasara yake ni kutapeliwa, je, ukitapeliwa itakuwaje? Kama ni freshi, nenda kafanye. Nne, anasema tumia leverage kwa nguvu. Yaani usiingie kwenye mazungumzo bila kuwa na nguvu ya majadiliano, bila kuwa na kadi special. Leverage ni kitu ambacho upande mwingine wa mazungumzo unakihitaji sana. Yaani unafanya mazungumzo na mtu ambaye anahitaji sana chakula, ana njaa. Trump anasema usitumie nguvu, mwambie nitakupa magunia ya kutosha ya chakula, wewe cha kufanya nipe ardhi. Usitumie nguvu, usiongee sana na usionyeshe kwamba uko desperate, yani uonekane una shida sana. And by the way, hii njia imetumika na serikali nyingi sana duniani kufanya deal na nchi masikini. Kwa mfano, ili waweze kupata madini kutoka nchi fulani, linatengenezwa tatizo, leverage hiyo. Tukifika kwenye mazungumzo tunakwambia bwana, wewe pale una shida, hakuna usalama, sasa mimi nakupa silaha, nipe madini. Leverage, kadi linatengenezwa kwanza, tatizo yanatengenezwa mazingira. Dunia ndo iko hivyo, unguka. Tano, Trump anasema trust your instincts. Silika, machale, anasema fata hicho. Sita, pata umaarufu na utangaze sana, maximize your publicity. Trump anaamini kwamba umaarufu ni zana yenye nguvu sana, na publicity hata kama ni mbaya, yani hata kama unaongelewa na jamii kwa ubaya, kinaweza kukuongezea thamani ya brand yako. Saba, fight back hard. Trump anasema kama mtu akijaribu kukunyanyasa, kukudogosha, akakupiga kofi, hebu mpige mara 100 zaidi. Fight back hard. Mtazamo wake ni kwamba you have to fight like hell pale inapohitajika ili kulinda maslahi yako au kushinda. Nane, jifunze soko mwenyewe na uongee na watu wengi. Know the market personally. Nimekwambia kwamba Trump alikuwa ni bora kwa sababu alikuwa anafanya marketing mwenyewe. Ndio hichi anachokisema kwamba usitegemee ripoti za wataalamu tu. Fanya utafiti, nenda kazungumze na watu, utafahamu mambo. Tisa, anasema kuwa na chaguzi nyingi na vile vile kuwa flexible. Maximize your options. Usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Kuwa na mipango ya ziada, plan B, C na D, na ikiwezekana uwe tayari kubadilika kulingana na hali inavyokwenda. 10 sasa, anasema kushinda ndiyo lengo na ndiyo starehe katika huo mchakato wa kufanya deal. You have to win. Biashara ni mchezo na ni sanaa. Anasema deals are my art form. Yani ni kama sanaa, na kushinda au kuonekana unashinda ni kitu muhimu zaidi kuliko chochote. Huyo ndio Trump. Ana ubabe wake. Kwa sasa yuko vitani na Iran na zile nchi ambazo zimekataa kumuunga mkono hadharani ikiwemo Hispania, kawatolea uvivu akitishia kuziwekea vikwazo. Kwa hiyo Trump anaona kama dunia ni uwanja wa vita ambapo kuna washindi na wanaoshindwa, na yeye kamwe haitakuja kutokea kukubali kukaa upande wa wanaoshindwa. Never. The goal is to win.